Yaani kamwambia hivi, umeona hivi? Yaani tukiwakosa 4-2 tunawafuta.
Wewe unajua unacheza na Simba ujue.
Simba nani? Simba mtu wa kawaida. Mimi nataka nivunje ile historia wanaweka Robertinho na masimba wote makolo kwamba oh, huyu akija kwetu sijui aje kumfunga Robertinho. Inavunjika, inavunjika. Kwamba Yanga sijui aje kumfunga Robertinho, hiyo historia itavunjika siku ya Jumapili. Na ndio itakuwa Robertinho mwisho wake kama viago atalaga mbele ya safari.
Hivi unadhani kwamba pengine unavyomuona Robertinho, unadhani ni rahisi sana Yanga kupata matokeo mbele yake?
Rahisi sana mimi na kwa sasa hivi mimi naamini ngao ni mchezo ambao ulikuwa wa bahati bahati mno, walibahatika.
Kwa nini rahisi?
Lakini namsubiri Jumapili. Jumapili itakuwa classico mechi na mechi ambayo wenyewe wataona cha moto. Mimi nawahakikishia kwa sababu Max Nzengeli mpaka sasa hivi ipo mazoezini. Halali, muda wake wa kulala na ala sekunde 2. Aziz Ki ndo hataki kabisa.
Hata atakuwa na usingizi, atakuja kulala uwanjani.
Halali hayo mazoezi kwa ajili ya Kolo.
Atakuwa na usingizi siku hiyo.
Unaambiwa Gamondi alikuwa juu amecheka sana. Anauliza anacheka nini? Kafurahi, anawasubiri nini? Ndio maana nimesema Simba tuliwasubiri hatimaye wamefika. Tutawakanda Jumapili lazima tutawaweka. Kuanzia goli 2 hakuna atayechomoka. Makolo makolo bwanji tukutane tarehe 5. Na kuhakikishia hilo.
Yaani huo uhakika kwa sababu umewaona akicheza na Ihefu au?
Sio kucheza na Ihefu, Simba ushindi wake wote unakuwa wa biidhnillahi tu, Mwenyezi Mungu kapenda. Na kutolea mfano, yani Simba ushindi wake umekuwa papatu papatu mno. Tazama kwanza kila mechi anayocheza anapata tabu sana. Anapata tofauti na Yanga. Sisi tunashinda wenyewe tuna enjoy. Ushanifahamu eh? Tuna enjoy. Kwa sababu mimi nakwambia hivyo nina maana. Katoka kumaliza mashindano ya kimataifa. Katoka kumaliza mashindano ya kimataifa, hakuna mechi yoyote aliyoshinda. Mashindano ya kimataifa hakuna timu yoyote anaenda kukutana na Yanga nayo kimataifa. Yanga usimfanishe na vitu vya tofauti tofauti. Anaenda kukutana na Yanga classico kabisa. Kwa hiyo ajiandae huku hakuna sijui goli la ugenini, atakandwa mtu, atatoka mtu. Na kuhakikishia hilo.
Kwa hiyo tayari kwamba kitapigwa. Kibu Dennis umemwona lakini.
Anazula zula uwanjani.
Kibu yupo.
Brother, bahati huwa inakuwa mara moja, huwezi kujirudia mara mbili.
Amebahatisha.
Nakwambia, si amejaribu mara kadhaa na sio mechi nyingi anajaribu anapiga ovyo. Mimi sina kuhakikishia anapiga ovyo, mechi kadhaa nyingi amejaribu anapiga ovyo. Kuna kubahatisha tu, siku ya kwanza mzigo umeenda, umeenda.
Kwa unawapa salamu gani?
Nani? Basi Jumapili waje tu, mimi nimpepeshe kwenye mchele, nimbandike, nimbandue kolobwanji, nimle. Chwa chwa nishibe, nitulie point. Nishamwambia ana pointi zangu 6 Simba. Ana pointi zangu 6. Tarehe 5 operation inaanza, na operation hiyo amekabidhiwa nani? Pacome Zouzoua kwamba bwana wewe fanya mambo. Vitu kama hivi. Pamoja sana.
Bwana.